إنما الأعمال بالنيات.
Ayuha al-ikhwatu almuslimun, hakika miongoni mwa mambo yaliyoenea wakati wa sasa na mambo ambayo wameathirika nayo watu wengi na hususan vijana wadogo shabab wakati wa leo ni shughuli inayoitwa katika lugha ya Qur'an al-maisir, na kwa lugha ya Kiswahili inayoeleweka kwa haraka ni kamari. Ni jambo ambalo kwa hakika leo limekuwa ni msiba kwa Waislamu wengi, na hususan kama nilivyotangulia kusema vijana, kwa sababu ya mabadiliko mengi yaliyotokea katika dunia hii leo, kiasi kwamba shughuli ya kamari limekuwa ni jambo sahali sana kwa Muislamu kulifanya, na limefanywa sahali na wepesi zaidi na shetani, baada ya kujua kwa yakini shetani huyu kwamba mwanadamu ni kiumbe anayependa mali, na nafsi ya mwanadamu kawaida katika swala la mali huwa haipendi nafsi ile kujipa tabu kutafuta mali. Kawaida ya nafsi inataraji mali ambayo inakuja kwa haraka na tena inakuja kwa wingi. Swala la kuiambia nafsi kwamba mali ni lazima uichume, lazima uitafute kwa namna na njia za halali, na kutoka jasho na kupiga miaka na kusota, nafsi si rahisi kukubali maneno kama haya. Inatafuta njia na namna ambayo itakuwa ni rahisi, sahali, nyepesi ya kupata mali. Wakati wa leo, miongoni mwa njia nyepesi ni kuingia katika shughuli ya kamari. Allah subhanahu tabaraka wa taala amebainisha uharamu wa kamari katika Qur'ani wazi wazi, akatuambia katika surati al-Baqara, yasalunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusu ulevi na kamari. Maisir ni kamari. Qul fihima ithmun kabir, waeleze kuwapa jawabu ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fihima ithmun kabirun, ndani ya vitu viwili hivi mna madhambi makubwa ndani yake. Pamoja na kwamba mwanadamu katika haya mambo mawili yuwafahamu kiakili yake ya kibinadamu kwamba ndani yake mna manufaa. Mwenye kuuza ulevi yuwaona manufaa ya ulevi, yuwaona faida ya biashara ya ulevi, yuiona, si kwamba ni jambo ambalo halipo, lipo. Na anaingia katika shughuli ya kamari, yuwaona faida ya kamari wakati mwingine akipata kwa manufaa yako, lakini manufaa haya Ukiyalinganisha na madhambi yaliyoko ndani yake, ni manufaa ambayo hayana mazingatio ya kisheria, ni manufaa ambayo hayamsaidii mwanadamu huyu, si duniani wala mbele akhira, mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Liannaha manfaa laghiya, manfaa ghair mu'tabara, ni manufaa ambayo hayana mazingatio. Ndio maana Allah azza wa jalla akamaliza kusema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi ya ulevi na kamari ni makubwa zaidi kushinda yale manufaa ambayo mwanadamu yuyaona katika hivi vitu viwili. Akatuambia kadhalik katika surati Al-Maida aya 90 mpaka 91, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ulevi, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na masanamu, wal azlamu, na kupiga ramli. Yote haya Allah azza wa jalla akayakusanya pamoja, akayaita rijsun, ni uchafu. Akamaliza aya hii katika aya 91 kwa kusema haya mambo Allah azza wa jalla ameyakataza, fajtanibuhu, epukane nayo. Na mwisho wa aya akasema fahal antum muntahun, enyi Waislamu, basi baada ya kujiwa na makatazo haya, je, mtakuwa ni miongoni wanaokatazika? Aya hizi zinathibitisha wazi kwamba shughuli hizi ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na hususan hii ambayo tutaizungumzia katika khutba ya leo, kamari, ni jambo la haram. Na Allah azza wa jalla alipoharamisha kamari, almaisir au alqimar, ameharamisha kamari hiyo kwa sura zake zote, kwa namna zake zote ambazo zinafanyika kamari hiyo. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kuzielewa zile namna mbalimbali ambazo kamari zinafanyika katika maisha hasa ya kileo, na kuna mengine yalikuwa mambo hayo au sura kama hiyo tangu zamani zilikuwa, zama za jahilia hadi leo zinaendelea. Miongoni mwa sura nyingi za qimar tunataja sura tatu ambazo zinahusiana zaidi na maisha ya Muislamu leo. Sura ya kwanza ya qimar ni sura ambayo wanazuoni wanaita al-murahanat. Sura ya al-murahanat katika kamari, maana yake ni Muislamu kumwekea beti Muislamu mwenzake, kumwambia au wakishindana juu ya jambo fulani, amwambie Muislamu mwenziwe au amwambie mwenziwe kwa jumla, awe Muislamu au si Muislamu, amwambie ukinishinda katika jambo fulani nitakupa zawadi fulani, nitakupa malipo fulani, na mimi nikikushinda katika jambo hilo wewe utanilipa jambo fulani au utanipa zawadi fulani. Sura hii ya kamari inaitwa kwa wanazuoni murahana, kama vile kuwekeana rahani. Kwa hiyo kuna aina fulani ya mtu kujichukulia ulazima wa kutoa jambo fulani, kulipa kitu fulani, iltizam, kwa sababu kuna murahana ambayo wamewekeana. Na ikitokea kwamba mumeshinda, kama ni mchezo au kama ni jambo ambalo mumewekeana kwamba litakuwa hivi au litatokea vile, halafu ikawa vile ambavyo mmoja wao alivyosema, basi yule ambaye ameshindwa itabidi amlipe yule ambaye ameshinda. Hii ni sura ya kamari Ambayo ameikataza Allah azza wa jalla inaingia moja kwa moja katika almaisir. Na sababu ya sura hii kuingia kwenye kamari ni kwa sababu ya dhabiti ambayo wanazuoni wanahitaja katika mlango wa kamari. Ukishafahamu hii dhabit, sheria au qaida, basi masala ya kamari hayatukutatiza. Dhabiti ya mlango wa kamari kama walivyobainisha wanazuoni ni kuwa Muislamu aingie katika shughuli yoyote ya kibiashara ghaniman au ghariman. Ukiingia katika biashara yoyote kwa lengo au kwa natija ya kwamba ni ima ufuzu, ima upate au uingie hasara katika shughuli ile. Kando na biashara, tuko katika mambo ya bai, tuko katika mambo ya murahanat, basi hii ni alama moja kwa moja kwamba hiyo ni kamari, kwa sababu natija ya kamari ni ima ushinde upate zawadi au uende hasara. Sura ya pili miongoni mwa sura za qimar, kadhalika zinahusiana na maisha ya Muislamu leo, ni almusabaqat, ni kamari katika mashindano. Na kamari katika mashindano ni panapokuwa na mapote mawili, pande mbili, watu wawili wanashindana katika mashindano, musabaqa, wote wanatarajia kushinda. Halafu kila mmoja katika pande hizi mbili wakubaliane kutoa kiwango fulani cha mali ili wanunue zawadi. Zawadi ni shilingi 100,000. Timu ni mbili za mpira, washindane timu hizi mbili za mpira, zawadi yao 100,000, na laki ile inatoka katika hizi timu mbili. Timu ya kwanza itoe 50,000, timu ya pili itoe 50,000. Ikijumlishwa ndiyo zawadi ya yule atakayekuwa mshindi katika hiyo mechi. Hii ni sura ya kamari ambayo ni muharram binafsi kitabillahi azza wa jalla, ni sura ya kamari iliyoharamishwa kwa hii aya tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika si katika mipira peke yake, mashindano ya aina yoyote ambayo ndani yake mwenye kushindana atoe mali ambayo mali ile itakwenda kujumlishwa katika zawadi atakayoipokea mwenye kushinda, hiyo ni kamari. Hukmuhu muharramun bikitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Katika hii sura ya musabaqat kumevuliwa aina fulani za musabaka ambazo zinajuzu, ambazo zinafaa kufanywa kwa namna hii peke yake, na mambo yenyewe ni mambo matatu. Ameyavua, ameyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hukumu ya uharamu, yakawa mambo haya yanafaa katika sura hii ya musabaqat. Na mambo yenyewe matatu yamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hadithi hii ikaipokea Imamu Tirmidhi wa Abu Daud wa Nasai wa Ibn Majah min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la sabaqa illa fi naslin au khuffin au hafirin. Haijuzu, haifai kuingia katika mashindano ya kuwekeana zawadi, ni haram isipokuwa katika mambo matatu. Jambo la kwanza, illa fi naslin, isipokuwa katika mashindano ya kurusha mishale, rimaya. Waislamu washindane katika kazi au shughuli ya kurusha mishale, nani ajua zaidi kurusha mshale kushinda mwenziwe. Kuwekwe zawadi katika shughuli hii, hiyo inafaa. Au khufin, au katika mashindano ya mbio juu ya ngamia, mbio za ngamia, Kadhalika inafaa katika sheria ya Kiislamu kuwekeana zawadi ndani yake, au hafirin, au katika mashindano ya mbio za farasi. Wanazuoni wa Kiislamu wakayatazama haya mambo matatu, ni kwa malengo gani na hikma gani au kwa maana gani Mtume sallallahu alaihi wasallama mambo haya matatu akayavua miongoni mwa mengine yote ambayo haifai ndani yake kushindana na kuwekeana zawadi. Mwataka kushindana, shindaneni, hakuna zawadi. Au ikiwa kutakuweko na zawadi, ili zawadi ile iwe inafaa, basi isitoke katika yale mapote mawili yanayoshindana. Zawadi itoke kwa tarafun thalith, kwa mtu wa tatu. Timu ya alif inashindana na timu ya ba. Kuna zawadi imewekwa katika timu hizi mbili itakayoshinda. Aliyeweka zawadi hatoki katika timu ya alif wala timu ya ba, atatoka katika timu ya jim. Hiyo zawadi inafaa, maana huyu aliyeweka zawadi hii hahusiani na hizi timu mbili. Walipotazama wanazuoni maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuyavua mambo haya matatu, waligundua katika kutaamali nusus za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakagundua na kufahamu ya kwamba mambo haya matatu yamevuliwa kwa sababu yanapelekea katika malengo makuu ya kisheria, yana malengo makubwa ya Kiislamu. Haya mambo matatu yanachangia katika kumshajiisha Muislamu kujitayarisha na shughuli za jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah inahitajia Muislamu awe ana ujuzi wa rimaya. Jihad fi sabilillah inahitajia Muislamu awe ana mbio kukimbia akiwa juu ya ngamia. Jihad fi sabilillah inahitajia Muislamu awe ana ujuzi na uwezo wa kukimbia mbio akiwa juu ya farasi. Na ndio hapa wanazuoni walipokisia maana ya mambo haya matatu, wakasema kadhalika jambo lingine lolote ambalo litakuweko ndani yake maana yanayopatikana katika haya mambo matatu, kadhalika mashindano, kuwekewa zawadi itafaa. Musabaka katika mambo ya ilmu ya kisheria, musabaka katika mambo ya khairi, musabaka katika ulumi shar'iyya fi hifdhi alkitab, fi hifdhi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yakaingia hapo, maana yanapelekea yote katika maana ya i'la kalimati llahi tabaraka wa taala. Wa huwa naw'un min anwa'i aljihad, na hiyo ni namna miongoni mwa namna za jihad. Jihad sio peke yake alqital bisuyuf, sio peke yake almusharaka fi alma'arik. Jihadun fi sabilillah binashri alilm, jihadun fi sabilillah binashri wa ta'limi kitabillahi azza wa jalla wa bayani linnas wa nashrihi baina an-nas, kufunza kitabu cha Allah subhanahu, kufikisha risala ya Allah azza wa jalla na mtume wake. Zote hizi zinaingia katika sura miongoni mwa sura za jihad. Fala tuti'il kafirina wal munafiqin wajahiduhum bihi jihadan kabira. Sura nyingine ya tatu miongoni mwa sura za qimar ni almusharakat almaliya. Sura ya musharakat malia ni kwamba kamari inakuja kwa njia ya kutaka watu kushiriki. Kunatengenezwa kampuni, halafu watu wanatakiwa washiriki kupitia kwa ile kampuni ili kufikia malengo fulani. Mfano, kampuni iasisiwe, halafu wajulishwe watu Watakaotaka kushiriki kupitia kwa ile kampuni katika shughuli za kamari. Na kamari ya musharaka ni kwamba wewe mwenyewe unachagua kushiriki katika ile kampuni kwa kutoa kiwango fulani cha mali. Kampuni inatengenezwa ya kushughulika na mambo ya michezo ya mipira, alafu waambiwe watu tuma message kwa hii namba fulani, ujaribu bahati yako. Katika ule musharaka kuna kiwango cha fedha ambacho unakiweka, na mwingine naye kadhalika anaweka, na mwingine anaweka, mpaka wanafika maelfu ya watu. Idadi inaweza kwenda kufika katika malaki ya watu. Kila mmoja katika hawa washiriki ametoa fedha kupitia kwa SMS message ambayo gharama yake sio gharama ya SMS ya kawaida. Kutuma SMS ya kawaida labda ni shilingi 2, lakini message hii utakapoituma kwa ile kampuni, lile shirika, shilingi yake, bei yake ni shilingi 30, au message ile ushiriki wake ni kiwango fulani shilingi 99. Kwa lugha ya watu wa kamari hiyo inaitwa betting. Unaweka beti, kisha wakaa waangalia bahati yako vile itakavyokwenda. Zile pesa ni ema ufaulu nazo pate zawadi, au zile pesa zimekwenda na upepo. Lakini pesa zile zimekwenda na upepo kwako, kampuni ndiyo iliyofaidika. Na kufaidika kwa kampuni kunafaidika kwa kiwango kikubwa mno. Mashirika yanayoandaa shughuli za betting, hasa katika mambo ya michezo ya mpira, jambo ambalo vijana wa Kiislamu leo wengi wameathirika nalo kwa sababu ya ushawishi wa shaitani akiwaonesha njia za kupata pesa za rahisi, badala ya kijana wa Kiislamu kwenda kujaribu kumenyeka katika kazi ya halali, kuangalia kibarua, ana shilingi zake fulani, hebu nitafute biashara ya halali, nitafute nami angalau nitafute riziki ya halali. Sivyo, shaitani amwambia weka beti, pesa zake ni shilingi 100 kupungua shilingi 1 peke yake, na waweza kupata mpaka shilingi milioni, waweza kupata shilingi 100,000, waweza kupata shilingi 20,000. Akiangalia zawadi ya betting na ile pesa anayoweka ni kiwango kikubwa sana, na kazi atakayoifanya ni message peke yake, hakuna kazi. Amekaa nyumbani juu ya kitanda, yuko maskani juu ya kwenye baraza, atuma message kwa shilingi 100, kwa shilingi 30, akitaraji kwamba bahati yake itakuwa nzuri kwa ufahamu wake. Mashirika ya betting yamewafanya vijana wa Kiislamu kama hawa na wasiokuwa hata wa Kiislamu wapumbavu, yamewafanya watu kwamba ni wajinga mno. Hata baada ya mashirika kama haya kujitokeza wazi kueleza mapato wanayoyapata kutokamana na shughuli kama hizi. Shirika la betting linajitokeza wazi kueleza kwamba mkusanyiko wa fedha wanazokusanya kwa siku moja peke yake ya betting ni shilingi milioni 140, na kwa mwaka ni mabilions. Pesa hizi wamezipata wapi? Wamezipata kutokamana na ujinga na uzembe na upumbavu wa vijana ambao hawaelewi uharamu na mambo kama haya hayana maana katika sheria. Pesa zao zikaliwa kwa namna ambayo ni batili, ikarudi pale alipotueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Sura An-Nisa Aya 29, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali kati zenu wenyewe kwa wenyewe kwa namna ya batili. Na hii sura ikhwani ndiyo sura ambayo leo imeenea kwa wingi kati ya vijana wa Kiislamu, wakitaraji kunufaika kwa haraka, wakitaraji kupata zawadi na utajiri wa haraka, pesa za rahisi bila ya kuzitolea jasho, bila za kwenda mbio. Ni kudanganyana kwamba kutuma message pesa hii utaipata, lakini hizi zote ni mbinu za shaitan kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha almuslimun, ndugu Waislam, amri yoyote anayotupa Allah subhanahu wa ta'ala au makatazo yoyote ambayo anayotukataza Allah jalla jalalu, ndani yake kuna malengo maalum. Hakuna jambo lolote ambalo limeharamishwa na kukatazwa katika sheria ambalo halina maana, ambalo halina malengo, halina hikma, halina makusudio. Hamna hata kitu kimoja. Yote yaliyoharamishwa katika Uislamu ni kwa sababu yana malengo maalum, kuna makusudio maalum, kuna madhara maalum ambayo Muislamu anatakiwa kuepushwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana kakatazwa. Nayo kadhalika mambo ya kamari, Allah azza wa jalla hakutuacha tu hivi hivi. Ilikuwa inatosha Allah azza wa jalla kutuambia, enyi Waislamu, kamari ni haramu, tukatekeleza bila ya kumuuliza Allah azza wa jalla, kwa nini ya Rabbi, kwa malengo gani? Si lazima. Tumesilimu, na maana ya kusilimu ni kujisalimisha kwa amri za Allah azza wa jalla na makatazo yake. Lakini kwa sababu ya binadamu huyu anayepewa hizi amri, iwe ni rahisi kwako kuyatekeleza, Allah azza wa jalla hakutuacha tu na makatazo, bali akatupa na maelezo yake, akatubainishia kwa haraka haraka katika khutba hii ya pili malengo na makusudio ya uharamu wa kamari. Yameelezwa yote katika Qur'an, katika hizi aya ambazo nimezisoma punde. Akataja malengo haya yafuatayo katika Suratul Maida: innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu. Lengo la kwanza, kwa nini ya Rabbi yamekatazwa haya? Rijsun. Sababu ya kwanza, hikma ya kwanza ni kwa sababu haya ni mambo machafu. Uchafu wake ni uchafu maanawi. Usende ukatafuta uchafu katika kamari, uko wapi? Huwezi kuyaona kwa macho. Ni uchafu maanawi, si mambo ambayo ni masafi. Yanakupelekea katika uchafu, yanakupelekea katika mambo yasiyokuwa tahara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba mapato ya shughuli kama hizi zote yote ni mapato machafu. Wallahu tabaraka wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lengo la pili, min amali shaitan. Sababu ya pili ya mambo haya kuharamishwa, kwa sababu hizi ni kazi za shaitani. Yoyote katika Muislamu anayeingia katika shughuli kama hii ameingia katika kazi ya shaitani. Lengo la tatu, inma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisir. Ni kwa sababu mambo haya mawili haya kati ya yale manne, haya mawili makhsus ni mambo ambayo yanampelekea Muislamu kuingia katika uadui na bughdha. Tunashuhudia kwa macho uhakika na ukweli wa maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama uadui ulioko katika kamari, tizama uadui na bughdha unaotokamana na ulevi. Yule ambaye anaendelea katika beti, pesa yake ikimalizika, aenda kutafuta pesa za kukopesha, Na kwa sababu hana pato la kulipa, anaingia katika uadui na wale wanaomdai, na uadui wa aina zingine nyingi unatokamana na mambo kama haya ya batili ambayo Allah ameharamisha. Lengo la nne, Allah azza wa jalla qala subhana, inma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al'adawa walbaghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'ani salah. Na ili shetani huyu aweze kuwaekeni mbali na dhikri ya Allah azza wa jalla na kuswali. Ulimwona wapi mlevi waswali? Wapi ulimwona anayeshughulika na mambo ya kamari ana time ya kwenda kuswali? Hata amesikia Allahu Akbar na hapa mbele yake kuna message inamwambia bofa, withdraw ama utaendelea mbele, unatoa cash ama utaendelea mbele katika betting nyingine. Shetani akwambia endelea, hii Allahu Akbar baadaye, wakati bado huko, swala zimempita zote. Shetani amekaa pale, ndiye anayezuia Muislamu huyu kuitika mwito wa Mola wake Subhanahu Jalla wa Ala. Na lengo lingine la mwisho, ayuha alikhwa, kumalizia khutba hii, ameibainisha Allah Azza wa Jalla katika surat An-Nisa kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, enyi mlioamini msile mali yenu kati yenu kwa batili. Kwa sababu ya kwamba kula mali kwa njia ya maisir ni kula mali kwa batil, na ukitoa mali yako kwa namna ya kamari umeitoa mali ile katika batil, na yule anaipokea mali ile katika batili. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-muslimina al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansurhum ala a'da'ika a'da'i ad-din ya aziz ya hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.